Mtazamaji, hapa ndiyo kwanza lango kuu la kuingia Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Geti kuu ndiyo hili hapa. Ninaenda kukuonyesha A to Z kuanzia nje mpaka ndani. Nitakutembeza kila kona ya jengo hili au majengo haya ya Ikulu ya Chamwino. Mtazamaji, hii sasa ndiyo ikulu iliyojengwa na Watanzania. Achana na ile ya Dar es Salaam Magogoni ambayo ilijengwa na wakoloni. Hii ya Dodoma imejengwa na Watanzania. Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa kitengo cha Suma JKT ndio wamekamilisha ujenzi wa jengo hili au majengo haya wakiwa na mshauri TBA, Wakala wa Majengo Tanzania. Itazame ikiwa imekamilika kabisa Ikulu ya Chamwino, tayari kwa rais na taasisi yake ya urais kuhamia jijini Dodoma. Hapa linatimizwa jambo lenye umri wa miaka 43 ambalo ni ndoto ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alitamani tangu Oktoba 10, 1973 Ikulu na makao makuu ya nchi hii yawe hapo ilipo Ikulu wakati huu maeneo ya Chamwino jijini Dodoma. Sasa tukamsikie mwandishi Agnes Mbapo akituletea ripoti ya moja kwa moja kutoka majengo ya Ikulu mpya ya Chamwino jijini Dodoma. Huyu hapa.
Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma ikiwa na muonekano kama ule wa Ikulu ya Dar es Salaam. Hii ni kazi ya vijana wazalendo Suma JKT ambao ndio wakandarasi wakuu wa mradi huu, wakisimamiwa na mshauri Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Ujenzi wa Ikulu ya Chamwino ulianza Februari mwaka 2020 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya sita iliyokuja na kauli mbiu ya kazi iendelee. Hivi ndivyo kazi ilivyoendelea na inavyoendelea mpaka ujenzi huu kuweza kukamilika. Hiki ni Kishindo awamu ya sita na mimi ni Agnes Mbapo. Ikumbukwe mwaka 1973, takribani miaka 49 iliyopita, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliazimia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, na hapa pawe nyumbani na ofisini kwa rais, Ikulu ya Chamwino. Mtekelezaji mkuu wa mradi huu ni Jeshi la Kujenga Taifa, mradi ulioacha alama si kwa jeshi peke yake, lakini pia kwa wana Dodoma. Lakini kwanza tukamsikilize mwenye dhamana ya JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele.
JKT kupitia Suma JKT imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati. Tunaweza tukaona ujenzi wa uzio Ikulu Chamwino, ujenzi wa kuta wa Mererani ambao ulikuwa ni muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu, ujenzi wa nyumba za watumishi wa Ikulu nyumba 41, lakini vile vile ujenzi wa Ikulu mpya ya Chamwino. Ikulu ile ya Chamwino imejengwa na Watanzania. Suma JKT wakiwa ni main contractor, lakini wakiwa na washauri elekezi ambao ni Tanzania Building Agency TBA. Imefanyika kwa uzuri kabisa. Jengo lile lililoko Dar es Salaam la Ikulu ya Magogoni ni kama vile limebebwa na kuletwa Chamwino. Ukitaka hata dimensions zilizoko kule ukipima utakuta hapa ziko vile vile, lakini ni Watanzania, ni vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa wamefanya kazi hiyo wakishauriwa na Tanzania Building Agency TBA. Ninajisikia fahari kubwa kujenga Ikulu. Ikulu tulionayo kule Dar es Salaam ilijengwa na wakoloni, lakini Ikulu ya Chamwino ambayo ni copyright ya Ikulu iliyopo Dar es Salaam imejengwa na Watanzania, na mimi nikiwa ni mmoja wapo kama Jeshi la Kujenga Taifa. Kwangu ni fahari kubwa. Naingia kwenye historia ya nchi Kwamba nilifanya kazi ya msingi kabisa ya kuijenga Ikulu ya nchi hii. Hatua iliyofikia ile Ikulu sasa hivi ni kumalizia vitu vidogo vidogo sana pamoja na kufanish ofisi mbalimbali. Kwa hiyo nikwambie tu nikuhakikishie kwamba Ikulu ile imekamilika kwa 100%. Kilichobakia ni furnishing pamoja na vitu vidogo vidogo sana ambavyo kurekebisha, hapa kumekaa hivi, basi hebu futa kidogo, ndio kitu kama hicho ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kwangu ninafurahi sana, najiona kama nimependelewa kwa kweli, kwa sababu ni kazi ambayo ni jengo ambalo ni muhimu sana kwa nchi, ofisi ya Mheshimiwa Rais wa nchi hii ambayo chombo changu ambacho nakiongoza kimejenga na kimejenga vizuri sana kwa ustadi. Niwashukuru sana wenzetu wa TBA, Tanzania Building Agency, wametushauri vizuri sana pale ambapo tulikuwa tunaonekana kama kuna kitu, kwa sababu nikwambie kwamba hii ni copyright, ni kama vile kimechukuliwa, ile Ikulu imebebwa kutoka Dar es Salaam kama ilivyo ikahamishiwa Chamwino. Kwa hiyo unawezekana dimension kidogo hapa katika kujenga imezidi kidogo. Wenzetu kama washauri wanasema hapana, hii kule dimension zilikuwa zinaonekana ni hii hapa. Kwa hiyo unarudi kwenye dimension sahihi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumekifanya kwa ushirikiano mkubwa wenzetu wa Tanzania Building Agency, wenzetu wa ofisi ya Rais Ikulu wametusaidia sana, kwa sababu wao ndio wenye ofisi, ndio walikuwa client wetu. Wakati wote tukiwapelekea matatizo walikuwa wanayasolve. Changamoto zetu katika ule ujenzi zilikuwa tunazitatua kwa pamoja, kwa maana ya client, mshtiri, consultants pamoja na main contractor. Kwa hiyo kwa ushirikiano huo ile kazi imefanyika kwa ufasaha. Ni kazi nzuri ambayo inahitaji kuigwa na watu wengine. Nadhani kuna nchi zitakuja kujifunza tulichokifanya pale. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo.
Na ilipofika tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020, jiwe la msingi liliwekwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano Mheshimiwa marehemu Pombe Magufuli. Na baada ya hapo tumeendelea na ujenzi hadi hivi sasa. Kwa ufupi tu labda niseme Wakala wa Majengo Tanzania uliandaa michoro yote ya jengo hili, lakini pia kulikuwa na udhibiti wa ubora, kwa maana kwamba kila kifaa ambacho kimetumika katika jengo hili kulikuwa na upimaji.
Lakini mshauri akiwa ni Tanzania Building Agency. Mshtiri wa ujenzi huu ni Ofisi ya Rais Ikulu. Ujenzi huu umetekelezwa katika mfumo wa kioperation ambapo vijana pamoja na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamehusika kwenye ujenzi huu.